Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Niko Dodoma, au sio bwana? Na leo nimetembelea Fountain Gate Secondary School, the fountain of knowledge, wisdom and talent. Kama kawaida nimekuja kusisimua maisha ya wanafunzi wa Fountain Gate Secondary. Lakini kabla sijaingia sasa, au sio bwana, mi huwa nakutana na wale Mafanta Squad. Wale vijana ambao wao wanasisimua maisha ya wenzao hapa shuleni, wale vijana wa machachari, au sio bwana? Acha na wewe uweze kuwafahamu kutoka Fountain Gate. Njoni Mafanta Squad, njoni, kimbia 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 kimbia. Ehe, safi kabisa, safi kabisa. Nyinyi ndio mnaosisimua maisha wenzenu kweli hapa?
Ndio.
Mbona kama mmepooza hivi?
Hapana.
Ah, mbona mmepooza hivi?
Hajapooza.
Msisimkeni namna hii nione kama kweli. Vizuri kabisa. Wewe unaitwa nani huko? Godfrey. Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Safi kabisa Godfrey. Wewe unaitwa nani?
Darlene.
Darlene. Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Watu wenye miwani mna akili nyie. Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Elshama.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Ian.
Ian. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Safi kabisa. Wale pale wanatutazama sisi, tunaamini kwamba nyinyi mmetuandalia vitu vizuri sana. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kama ni kweli, mtu tusisimkeni tena namna hii. Karibu sana nusu saa yenye ujazo uweze kujifunza, kuhamasika, kuelimika, lakini pia vile vile uweze kujua ni kwa namna gani wewe kama kijana utajifunza kutoka huku na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi katika maisha yako kwa ajili ya elimu yako pia vile vile. Twenzetuni sasa Fountain Gate Secondary School, au sio? Tuingieni, twenzetuni. Yes bwana, mambo vipi? Kama kawaida, hii hapa ni Q&A, au sio bwana? Question and answers, ule muda wa maswali na majibu hapa ndani ya Fountain Gate Secondary. Lakini kabla sijaingia, mimi nataka nitoe zawadi kwa mwanafunzi bora ambaye yeye anafanya vizuri katika masomo yake. Huyu hapa, njoo hapa, sogea hapa. Acha nikusisimue, naomba Fanta moja hapo niweze kumsisimua. Umesema unaitwa nani?
Rahma.
Rahma. Asante sana Fanta Squad. Mchukue hii hapa Fanta yako, ifungue. Piga pafu moja Rahma. Piga pafu moja. Moja. Afu sisimka namna hii, sisimka hivi namna hii, hivi namna hii. Sisimka hivi. Safi kabisa. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunachangamshana. Sasa kwa sababu wewe umefanya vizuri katika masomo yako, si ndio? Ni masomo gani ambayo umefanya vizuri zaidi?
Ya science.
Ya science. Umepata alama ngapi?
Kwa upande wa physics nimepata alama 80, kwa upande wa biology 83 na chemistry 87.
Kwa hizo zote ni AA hizo. 1 ya 3. Bwana umetisha. Haya, chukua zawadi zako hizi hapa kutoka Fanta. Nampatia Rubik Cube hii hapa, lakini nampatia pia rula pamoja na kalamu, lakini pia nakupatia na t-shirt hii hapa kutoka Fanta, au sio bwana? Shika t-shirt yako namna hii. Bwana Fanta, tunakushukuru sana kwa kusisimua maisha ya wanafunzi kama hivi wanaofanya vizuri. Na wewe fanya vizuri katika shule yako niweze kuja kukupatia zawadi na wewe, au sio? Wewe unaambia nini wanafunzi ambao wanakutazama sasa hivi?
Naambia wasome kwa bidii na wasikate tamaa katika masomo.
Bwana, safi kabisa. Msome kwa bidii na msikate tamaa. Hii ni Q&A, tunaingia sasa kuchachafya mbongo za wanaskonga kutoka Fountain Gate. Twenzetu. Hii hapa ni Q&A ndani ya Fountain Gate Sekondari. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa? Unaitwa nani?
Theofania.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Sawa, hivi visiwa vya Seychelles vinapatikana katika bara gani?
Visiwa vya Seychelles.
Seychelles. Vinapatikana katika bara gani?
Afrika.
Bara la Afrika. Hakika kabisa. 100%. Uko vizuri. Acha nikupatie zawadi. Acha nikupatie zawadi yako hii hapa. Afu nakupatia na Fanta pia vile vile. Mambo vipi rafiki yangu?
Poa.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Ezekiel Mgimba na nasoma kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Safi kabisa. Password kwa Kiswahili ni nini? Kiswahili fasaha.
Tarakimu.
Password.
Ni tarakimu.
Ndio.
Na namba kwa Kiswahili?
Namba sijajua.
Namba kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikisema labda wacha niingize tarakimu 223450 kwenye simu, nitakuwa nimekosea?
Hamna, utakuwa umepatia.
Nitakuwa nimepatia. Na namba? Kwa hiyo namba ni namba, vizuri, umetisha sana.
Taraki.
Namba ndio tarakimu. Ila password ni
Hamna, sijajua.
amesahau kidogo ya. Wacha nimpatie Fanta yake naweza. Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Poa kabisa.
Wakuitwa nani mzee?
Rajabu.
Rajabu, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha pili.
Unasoma kidato cha pili.
Ndio.
Safi kabisa. Haya, mimi bwana nafuatilia sana mpira na nahisi wewe pia unafuatilia mpira. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli eh? Cristiano Ronaldo anaichezea timu gani ya taifa?
Manchester
Haya, sasa punguza pressure bwana. Punguza pressure, punguza pressure. Haya, Cristiano Ronaldo anaichezea timu gani ya taifa?
Ureno.
Ureno, ambayo ni Portugal, si ndio?
Ndio.
Umetisha sana. Tisha sana. Mpatie jezi hapo. Kuna jezi hapo wewe. Jamaa anafuatilia mpira na hii hapa ni jezi yako. Nipatie na Fanta kabisa hapo. Piga pafu moja, piga pafu moja namna hiyo, pafu moja namna hiyo, tulia eh. Afu unasisimka namna hii kama unacheza sasa. Namna hiyo. Vizuri kabisa. Wewe kweli mcheza mpira. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kwema kabisa.
Kwema.
Uko poa.
Niko poa.
Wakuitwa nani?
Ibrahim Nurdin.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha pili.
Cha pili.
Ndio.
Safi kabisa. Kama rais wa Tanzania wa sasa hivi ni Samia Suluhu Hassan, wewe unadhani rais wa Uingereza sasa hivi anaitwa nani?
Maswala kugumu hivi
Swali langu gumu.
sana.
Wewe rais wa Uingereza umjui wa sasa hivi?
Sasa hivi
Huyu wa sasa hivi wa awamu hii hapa.
Queen Elizabeth.
Ngoja subiri, tulia hapo, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe unaitwa nani?
Fatuma Said.
Fatuma, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha pili, cha tatu.
Cha pili. Cha tatu, sawa kabisa. Haya bwana. Kama rais wa Tanzania wa sasa hivi anaitwa Samia Suluhu Hassan, huyu hapa bwana, nimemuuliza rais wa Uingereza ataitwa nani? Hem, msaidie. Huyu rais wa Uingereza huyu umjui huyu? Huyu wa United Kingdom.
Simjui.
Kweli? Ah, tulia hapa. Sogea wewe, sogea, sogea, sogea hapa. Ewe njoo wewe. Ewe njoo hapa usaidie. Sogea hapa usaidie. Ewe bwana, unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Dennis.
Dennis, kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Bwana, hivi rais wa sasa hivi wa Uingereza anaitwa nani?
Uingereza hamna rais, kuna waziri.
Umetisha vibaya mno. Nipatie t-shirt, nipatie t-shirt nimpe huyu jamaa. Uingereza haina rais, si ndio? Lakini kwa sasa hivi ina nani?
Ina waziri.
Waziri mkuu, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kule kwa wenzetu, au sio bwana, yupo malkia, au sio? Muonyesha t-shirt yako pale, Fanta, au sio bwana? Alafu nakupa pia na Fanta uweze kusisimka, au sio bwana? Haya. Haya. Wewe unaitwa nani?
Angelina.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Na wewe unaitwa nani?
Yusta.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Vizuri kabisa. Ziwa Tanganyika si mnalifahamu? Na wewe unalifahamu Ziwa Tanganyika?
Ndio.
Safi kabisa. Huwa lenyewe limeambaa katika au linapatikana katika mkoa gani hapa Tanzania? Wametazamana wenyewe. Mkoa gani?
Ziwa Tanganyika, Kigoma.
Kigoma. Eti kweli?
Hapana.
Hapana. Sio Kigoma eh? Oh, mwenzako kakosea eh?
Ndio.
Kwani liko wapi? Mkoa gani?
Sijui, lakini anapatikana Kigoma.
Haipatikani Kigoma. Eti kweli? Wewe umejuaje kama inapatikana Kigoma?
Hajui.
Au huyu mwenzako ambaye anasema wewe hujui?
Huyu ndo ajui huyu.
Huyu ndo ajui. Hebu mwambie basi, mjuze.
Haya, Ziwa Tanganyika inapatikana Kigoma, kaangalie kwenye ramani ya Tanzania.
Ametisha sana. Nipatie t-shirt yake huyo. Afu sisimkeni kivyenu vyenu mnavyotaka. Sisimkeni kivyenu vyenu mnavyotaka. Safi kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Unaitwa nani?
Faith.
Faith, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha tatu.
Cha tatu. Faith, unakaa una furaha sana Faith.
Ndio.
Ah, safi kabisa, vizuri kabisa. Yaani wewe kwa sababu tu ya furaha, yaani wewe umesisimka tu. Mimi na wewe kwa sababu ya furaha yako, mimi nakupa zawadi afu nakupa na soda. Nipatie zawadi yake wewe. Yaani wewe kwa sababu tu umefurahi, yani fungua Fanta yako. Yaani kwa sababu tu amefurahi yani. Unajua yani mimi napenda vijana kama hao ambao wao wana furaha, wanasisimka na sisi ndo tunawasisimua namna hii. Haya, piga pafu moja ili sasa msisimuko wako ukamilike sasa. Kamilisha msisimuko wako. Haya, piga pafu moja. Pafu moja namna hiyo, namna hiyo, ehe. Alafu furahi namna hiyo, furahi kidogo namna hiyo. Amefurahi namna hiyo, au sio bwana? Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Fontain Gate Secondary School. Mimi bwana nimeweza kufurahi, lakini pia nimeweza kujifunza kutoka kwao. Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Regina.
Regina. Unaweza kusisimka wewe?
Yes.
Kweli?
Yes.
Fungueni soda zenu afu nione kama Regina yeye anaweza kusisimka. Fungueni soda zenu, fungueni Fanta zenu. Haya, gongeni cheers. Regina kagonge cheers kuanzia pale unakuja mpaka huku. Gonga nao cheers hapo. Haya, njoo na huku, njoo mpaka huku Regina, njoo mpaka huku. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Alafu na nyewe wengine huko na nyewe gongeni cheers zenu huko. Gongeni cheers zenu huko. Njoo Regina hapa tusisimke pamoja. Njoo hapa, gonga cheers ya pamoja. Regina naye gonga cheers, alafu piga pafu moja wote kwa pamoja, kunyweni pafu moja, piga pafu moja, alafu kwa pamoja sasa tunasisimka namna hii. Twende Regina namna hiyo. Vizuri kabisa. Sisi tunamaliza Q&A namna hiyo.